Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Taasisi ya Active Hope Organization iliyoundwa na vijana nchini ikiwa na lengo la kutoa misaada mbalimbali kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu, wakiwemo wazee, watoto pamoja na watu wenye ulemavu. Disemba 27, taasisi hiyo ya Active Hope Organization ikiambatana na wadau mbalimbali walifika katika kituo cha kulea watoto yatima kilichopo katika kijiji cha Mbabala mkoani Dodoma. Taasisi hiyo ya Active Hope Organization ilitoa misaada mbalimbali ikiwemo mchele kilo 150, unga wa ugali kilo 50, sabuni, mafuta, madaftari pamoja na fedha taslimu.
Tunashukuruni sana kwa uwepo wenu mahali hapa. Kama tulivyojitambulisha mwanzo, sisi ni vijana wadogo kabisa, kilomita hazijasoma. Kwa hiyo tumekuja kwenu hapa wadogo zetu kuja kuungana na nyie kufurahia Christmas pamoja. Lengo kubwa ni kwamba msijione wapweke. Lengo kubwa pia ni kumshukuru Mungu kwa hatua kubwa ambazo sisi tumepitia na hatimaye tumefika hivi tulivyo. Nyinyi mlioko hapa ndio viongozi wa baadaye, ndio maraisi. Kuwepo kwenye kituo cha watoto yatima haimaanishi ni njia ya kuzivunja ndoto zako. Mshukuruni Mungu sana kumpata kiongozi ambaye Mungu kampa maono ya kuwakusanya nyinyi pamoja. Wapo watoto wengi mtaani ambao wanatamani kupata mtu wa kuwashika mkono kufikia malengo yao. Ukiangalia hapa sisi tulivyo, tumependeza, tumelipuka, lakini ukweli ni kwamba wengi tumetoka kwenye vituo vya watoto yatima kama nyie. Wengi tumezaliwa kwenye njaa kali kama nyie. Bora hata nyie wenzetu tumepata neema ya kuvaa viatu. Kuna wengine hata viatu tulikuwa tunasoma hauna uhakika hata wa kuvaa kiatu. Ukitaka kwenda shule umevaa baba na mama miguuni. Lakini tulipata watu kama sisi ambao tumekuja kuwatembelea nyie, wakatushika mkono, wakatufariji, wakatupa maneno ya kutujenga na hatimaye tumefika mpaka hapa. Kikubwa wadogo zangu, mko hapa, mshikeni sana elimu, mshikeni sana Mungu, mheshimuni kila anayekuja kuwasalimia, kuwapa kidogo. Huyo ndo aliyebeba maono ya kutimiza ndoto zako. Amina. Kwa hiyo kitu kidogo tulichokuja nacho sio kwamba sisi ni matajiri sana, hapana. Ila tumekuja kuwaonyesha na nyinyi mtakuja siku moja kuwa kama sisi, sawa eh? Wewe uliyevaa dera leo la kupewa, ipo siku utasuka nywele kama hii. Uliyetembea peku, ipo siku utavaa high heels. Lakini utavaje high heels? Ni wewe kulizika na mazingira uliopo hapa, sawa? Usione kwamba leo tunalala watu 100 kwenye bweni moja. Hiyo ndio njia Mungu anataka akupitishe wewe ufike uwe waziri ili uje uwashike na wengine. Amina. Kwa hiyo mlioko hapa, pendaneni, heshimianeni, salini sana. Mungu atawafikisha kama sisi tulivyofika. Amina. Na mtakapofika msije mkasahau tena kwamba tulitoka wapi. Hapa kuna watu wa sekondari, mkienda vyuo mnapata kazi, basi kale kamshahara ka kwanza njooni mumsaidie hata mchungaji kunyanyua jengo hili, sawa? Faida kubwa ipo kwenye kutoa. Kwa hiyo sisi tunavotoa Mungu anatubariki. Tuna imani na nyie mtakapokuwa mtoe, Mungu azidi kuwabariki. Amina. Kwa hiyo niseme na washukuruni sana na tuahidi kwamba nyinyi ni familia yetu. Humu kuna vipaji, humu kuna manesi. Sisi tupo kwa ajili ya kuwashika nyinyi mkono. Amina. Basi nawashukuruni sana, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Reginald Peter Mushi. Ndio.
Ni kama nani kwenye hii organization?
Mimi ni mwanzilishi wa hii organization na mpangaji wa shughuli zote kwenye hii organization. Ikiwa organization yetu inaitwa Active Hope Foundation. Ni organization ambayo tumelenga sana kuwasaidia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu bila kujali dini, jinsia au tamaduni zao. Watu wote tunawafikia. Ndio.
Wazo la kuanzisha hii organization ilikuwaje?
Ni kutokana, unajua nimekuwa nikitembea sana kwenye baadhi ya vituo vya watoto yatima. Nikaona kuna haja ya kuwafikia watu, na vile vile kuna watu wengi wanatamani sana kupeleka misaada kwa watoto yatima lakini hawajui pa kuanzia. Kwa hiyo tukaona kama nikaona kama kuanzisha kitu kama hichi kuwa kama daraja kukusanya baadhi ya mahitaji kwa wale watu ambao hawajui Namna ya kuwafikia watoto na kuwaambia taarifa kwamba kama hivi tulivyofanya leo bana, taarifa kwamba tunaenda kutembelea kituo fulani, baadhi ya watu wakajoin na sisi. Ndio.
Na timu nzima ambao umekuja nayo uliwapa taarifa au wenyewe baada ya kuintroduce kile kitu ambacho uko nacho na wakaamua kukufollow?
Okay. Timu nzima of course ilikuwa ni wazo. Baada ya wazo nikakusanya baadhi ya marafiki wachache nikawaambia, namshukuru Mungu wakakubaliana na ile wazo, wakalipanga vizuri, hatimaye ndio kitu kimetokea kama hichi hapa.
Okay. Kwa nini mliamua kuja kutarget huku Mbabala kwenye hichi kituo?
Mbabala Village unajua ni sehemu ya mbali kidogo na mji, na kusema kweli kuna baadhi ya vituo pale mjini, sio kwamba mjini hamna, vipo, lakini vinapata sana watembea, vinapata sana misaada. Tukaona hichi kituo kwa watu kufikia ni ngumu, kuanzia kuna issue ya usafiri, of course ni mbali kidogo. Baada ya kuorganize event tukaona kuna mtu alisuggest, anaitwa Anakimpa, alisuggest bana, inabidi tuwafikie watu walioko mbali ambao hawakuwahi kufikiwa au kufikiwa kwao ni mara chache sana. Ndo tukaja sasa kupata hilo wazo, tukaja huku, ndo kama leo tumejumuika kwa pamoja na shughuli ndo hii imeendelea. Of course ni kitu cha mwendelezo, sio kitu cha siku moja, ni kitu cha mwendelezo kinaendelea. Tumeanza leo lakini tutaendelea ikiwa tunataka kufikia watu wengi zaidi, si tu kimkoa bali hata kitaifa. Ikifika mbali zaidi internationally itapendeza zaidi. Malengo yetu sana sana ni kufikia jamii inayoishi kwenye mazingira magumu, jamii yote kwa ujumla, sio jamii ya watoto tu. Leo tumekuja kwenye kituo cha watoto, kesho tutafanya event nyingine mahospitalini, magerezani, hata watoto wa mtaani walioko mtaani ambao hawana senta maalum kwa ajili ya kukaa, wote tunawafikia. Ndio. Na mimi kama kiongozi wa kundi nampongeza. Unajua ile kauli mbiu ya hapa kazi tu inatupa hamasa hata sisi vijana. Wakati unapoanza kazi, ukijua kabisa hata rais wetu, rais wako wa nchi, kauli mbiu yake kuu ni hapa kazi tu, bali hata kazi yako unayofanya utafanya ni hapa kazi tu, kama ilivyo kauli ya mkuu. Vijana ndio taifa. Sasa kama sisi vijana tunashindwa kukaa kwa pamoja kuorganize namna ya kusaidia vijana wenzetu ambao wako kwenye mazingira magumu, haipendezi. Mimi neno moja tu ni kwamba vijana inabidi tushirikiane kwa pamoja.
Naitwa Paul David Mhando. Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza. Ya, hii ni mara yangu ya kwanza. Nimekuwa surprised kwa kweli, lakini pia nimeona kuna uhitaji mkubwa sana wa watu ambao wana uwezo wa kusupport watu kama hao wenye uhitaji wakafanya hichi kitu, kwa sababu ni kitu kizuri. Nimejifunza, nimeona watoto wanaofarijika. Kiukweli ni kitu ambacho kinatia moyo, afu kinatia moyo pia wa mtu kufight ili watu wengine wa at least wafarijike. Yeah. Kiufupi ni kwamba hii sio kwamba unatoa ukiwa nacho, sawa? Kile kile kidogo ambacho unabarikiwa una uwezo wa kuja kushukuru, sawa? Hawa ni watu wenye uhitaji, sawa? Si tunakifanya hichi kitu, wenzangu wanakifanya hichi kitu within a year wanafanya zaidi ya mara 5. Lakini mimi ndo mara yangu ya kwanza, na mwakani nitajitahidi hata zaidi ya mara 5 nifanye ili kuwafariji watoto wenye uhitaji kama hawa. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu ambao wako mtaani waweze kusapoti watu wenye uhitaji kama hivi. Ni kitu kizuri na kinatia faraja kwa watu wengine. Ni kitu kizuri kiukweli, kwa sababu ni baraka pia kwa mtu akifanya kitu kama hichi.
Kwa majina naitwa Jumaa Njama, ni meneja mradi kwenye hii taasisi ambayo bado ni changa sana. Kuja huku ni mara ya kwanza, na kwa taasisi yetu tunaweza kusema hii ndio event yetu ya kwanza kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutusimamia kwa hili, lakini malengo yetu ni kuendelea kufanya vitu zaidi ya hivi. Kiukweli mazingira kwa upande wangu yameni discourage. Watu wanaishi katika mazingira ambayo kidogo ni mtihani sana, lakini hiyo yote inaonyesha kwamba kuna watu bado wanahitaji na inabidi tuwashike mkono, tuwasupport. So mazingira kiukweli bado sio mazuri, lakini tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, Mwenyezi Mungu atakavyozidi kutujalia, tuendelee kuwashika mkono. Sio hapa tu, hata sehemu nyingine tofauti tofauti. Tuna mpango wa kwenda zaidi ya hapa, ikiwezekana pia ni nje hata ya miji au hata vijiji au hata vitongoji. Lakini kwa sababu bado tunakusanya nguvu na sisi bado ni wachanga, kwa hiyo bado tuko kwenye kujiratibu zaidi. Of course wito wangu kwa vijana, nashauri sana vijana wawe na moyo wa kujitoa, kwa sababu wanasemaga kutoa ni moyo, si utajiri. Sisi kwa uchache wetu na kwa kusapotiwa na wenzetu tumeweza kufanikisha hili jambo. Kwa Kwa kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao wamejitolea kutuunga mkono na watu ambao wameacha muda wao wakaja kutusupport huku. Mwenyezi Mungu atawalipa sana, lakini pia tunashukuru wenyeji wetu ambao wametupokea vizuri. Basi Mwenyezi Mungu naye aendelee kuwapa faraja. Tunaamini hizo siku za matumaini mbeleni zinakuja.
Nawashukuru sana sana sana, na muendelee na moyo huo na kuniletea unga na vitu vingine. Mungu awabariki sana.